Eh?
Shida ilikuwa nini?
Meneja nayo maelezo, yuko wapi meneja?
Mimi hapa meneja anakuuliza, mimi hapa meneja unaongea na mimi.
Ueleze wewe meneja ya nini?
Huyu naongea sasa. Mimi niliambiwa apeleke tupia pale.
Usiku nikasikia jasi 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 jasi, toka kuta watu wamejaa, toka nikashikwa. Baada ya kushikwa na mimi nikakalishwa chini kwamba huyu mimi nilimtuma kinyesi atupe kule nje. Sasa mpaka sasa sijajua jambo sijui kilichonifanya mpaka sasa niko hapa, wakati kitendo cha kitenda mimi kweli. Sikio hata hadi tukio hata sielewi akatenda nani, sababu hata mfumo sielewi.
Mimi nimeplay nyimbo pale, nimekaa mwisho kule, aliingia pale namuona ameegemea kwenye upande wa mlango pale. Namuona. Nikamwangalia tu kwanza, anataka afanye nini? Mbona nimemfukuza afu karudi na nini kwenye ofisi ambayo nimeshamfukuza. Baadaye nikaona kama vile anatoa kitu mfukoni. Mimi nikawa sasa nimeamka ndo naelekea sasa kwenye eneo langu la tukio la kazi yangu, ni kwenye muziki wangu. Nilifika pale, kabla sijafika, yani nilifika karibu na pale, akawa ameniona hivi. Kuniona hivi ashtuka. Akawa anatoa hiyo nini hiyo lailoni, yani niseme ni lambo ile. Anaifunga, yani anaikunjua kwa hivi. Kunjua huko na kunjua huku. Aliona mimi akaitupia kwa juu pale, pap, juu ya laptop pale. Afu mbio.
Kuna vijana wawili walifika pale ofisini, walikuwa ni kama wateja. Baada ya wateja walikuwa kama wanazozana wao kwa wao. Baada ya kuzozana, tukio nifike katika huo ugomvi, kuwauliza shida ni nini. Katika huo ugomvi kaonekana kama mmoja ni mkorofi, kabidi nimtoe nje. Kumtoa mmoja nje na mwenzie akatoka nje. Baada ya kutoka nje kusimama mmoja getini, kumbe alikuwa ameshika mavi, akawa amerusha pale kwenye vyombo vya muziki. Akawa amekimbia. Kwanza kukimbizana naye ndio tukaenda tukamkamata. Kumkamata baada ya kumhoji, akamwambia bwana, haya kweli yale ni mavi, aliyenituma ni mwenzangu kwamba niende nikarushe pale.
Kwa mtazamo anavyoonekana, bado hali yake yawezekana ana maumivu makali yanavyoonekana, mpaka amekimbizwa zahanati ya kitongoji cha Itumbi kwa ajili ya huduma ya kwanza. Yule aliyepelekwa zahanati ambaye ndio amekamatwa anarusha kinyesi kile, kwa maelezo yake nilivyoambiwa kwamba amesema kwamba yeye alitumwa na huyu fundi umeme. Sasa siwezi nikajua nia, sababu na malengo yao ni nini. Wananchi waache kujichukulia sheria.